Lolote kuhusu hali yako.
Imagine how you would feel.
Wewe jaribu kufikiria ungejisikiaje?
How would you feel about yourself?
Wewe niambie, ungejisikiaje?
How would you feel about God?
Ungejisikiaje kumuhusu Mungu?
Would you wonder,
Je, ungekuwa unawaza,
God,
oh Mungu,
why are you allowing me to suffer like this?
kwa nini uruhusu niteseke namna hii?
God, do you care about me?
Mungu, hivi kweli unanijali?
Or am I cursed?
Unaona kwamba je, nimelaaniwa?
Is my condition some sort of punishment
Je, yawezekana mateso yangu ni adhabu kwa ajili ya dhambi zangu?
for my sin? Am I paralyzed because you're angry with me?
Je, Mungu, mimi nimepooza kwa kuwa kuna jambo umenikasirikia?
Am I paralyzed because I've done something wrong?
Je, mimi nimepooza kwa sababu kuna kitu sijafanya sawa sawa?
Will I remain like this
Hivi Mungu, mimi nitakaa hivi mpaka lini?
for the rest of my life?
Yaani mpaka mwisho wa maisha yangu kweli?
Is there any hope for me?
Je, liko tumaini?
Some of you here,
Na wengine wenu hapa
you're going through something in your life right now
unapitia mambo katika maisha yako sasa,
where it feels like you're paralyzed.
na unajisikia kama umepooza,
It feels like you've been forgotten by God.
unajisikia kama Mungu amekusahau.
It feels like
Unajisikia kana kwamba
there's no deliverance.
hakuna kufunguliwa.
Today we're going to look at a story
Leo tunaenda kuangalia habari
in Mark's Gospel about one man
katika kitabu cha Marko juu ya mtu
one man who was paralyzed,
mmoja ambaye alikuwa amepooza
who needed a touch from God.
na alihitaji kuguswa na Mungu.
God has sent us here tonight
Na Mungu ametutuma hapa jioni ya leo
with a message of salvation.
tukiwa na ujumbe wa wokovu.
At the end of my message,
Na hatimaye mwisho wa ujumbe wangu
I'm going to invite every one of you
ninaenda kumwita kila mmoja wenu
to receive Jesus as your Savior.
ampokee Yesu kama Mwokozi wake.
This is the most important message.
Huu ndio ujumbe wa muhimu kupita wote,
This is the most important decision
na huu ni uamuzi unaopita mingine yote,
that you will ever make in your entire life.
unapita uamuzi mwingine wowote uliowahi kuufanya.
But many of you are feeling helpless.
Lakini wengi wenu wajisikia kutokuwa na uwezo.
Many of you are feeling far from God.
Wengine wenu mnajisikia mko mbali na Mungu.
Many of you are looking for hope tonight.
Wengine wenu mnalitafuta tumaini jioni ya leo.
Well, there's hope in the Lord Jesus Christ.
Nataka nikwambie liko tumaini kwa Yesu Kristo.
Listen to this story.
Sikia habari hii.
This is about Jesus and one man.
Hii ni habari ya Yesu na mtu mmoja.
Hear the word of the Lord.
Sikia neno la Bwana.
And when Jesus returned to Capernaum,
Akaingia Kapernaumu tena
after some days,
baada ya siku kadha wa kadha,
it was reported that he was at home,
ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani.
and many were gathered together
Wakakusanyika watu wengi,
so that there was no more room,
isibaki nafasi hata mlangoni.
not even at the door.
Haikubaki hata mlangoni.
And he was preaching the word to them.
Akawa akisema nao neno lake.
You see, Jesus had come home to Capernaum.
Unajua Yesu alikuwa amerudi nyumbani Kapernaum,
The people heard that Jesus had come home.
na watu wakawa Sikia ya kwamba Yesu alikuwa amekuja nyumbani, na wengi wakawa wamekuja
And so they came out in droves to see Jesus, to hear him preach, to see him.
kumwona Yesu, kumsikia akihubiri,